Bro,
Leta, leta, leta niko tulia, tulia, kuja, kuja hapa.
huwezi amini huyo.
Tulia. Ah, tulia kwanza.
No, I can explain, naweza kuexplainia.
Tulia kwanza. Tulia. Ulifuta kwa nini?
Hapana, sikuangi na message kama hizo.
Kwa hivyo ni brother yako anakutext, si ndio?
Eh.
Ndio maana namwambianga aende kazi ya mjengo anakataa. Si unaona?
Sa ni brother yangu, tumelelewa pamoja.
Brother yako na anakutumia hizo text za nini?
Brother yangu alikuwa tunabaki wawili kwa nyumba.
Mm. Mm.
So kama tumekaa hivi kwa kiti, unaweza pata ananiguza, ananiekelea hapa mkono, ka feeling kanaanza kupanda.
Mm. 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 Mm.
Unajua sasa tukipiga story aniekelea hapa mkono ama aguze hapa, kuna hizo hisia zinaanza kupanda.
Mhm. Mm. Mhm.
Saa zilipoanza kupanda tunajipata tunatoka tunaenda kwa bed ambayo ilikuwa hiyo bed ni ya mzee.
Mm. Mm. Mm.
Bwanangu wakati alikuja, nikamkalisha chini, nikamwambia mimi nimepata mimba.
Mm. Mm. Mm.
Na nikamwambia ni yake.
Mm.
Ile kumficha, sikutaka kumwambia ni ya ndugu yangu.
Mm. Bwanako akufanyia kitu kama hiyo, ungemsamehea?
Ingekuwa ngumu kidogo before nimsamehe.
Ingekuwa ngumu kidogo, na wewe unataka usamehewe.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254. Kawaida yetu hapa ni Eastern TV guys. Before tuende mbali, make sure that you subscribe, you comment and also share hii video iweze kufikia as many people as possible. Guys, it's been a minute since I did this, na nilisema kwamba I'll be going back to the streets ndio tuweze kuona venye mambo itakavyoendelea. Kwa watu ambao wana watch hii video, this is our sister channel which is Eastern TV Extended. There is our mother channel ambaye iko kule DCI Godfrey wanaendelea na shughuli zingine za kuweza kumtafuta Madam Liz, na nikasema kwamba I will be doing this ndio tuweze at least kuweza kuwa tuna balance maneno, watu wasiulize kuna ndoa zingine ziko kule nje zinaharibika, mambo yanafanyika, na Samaritan uko hapa unafuatilia jambo moja. Hiyo story niliachia pande ile kina DCI Godfrey, waendelee kusukuma pande hiyo ndio at least tuone kama tunaweza saidia familia mingi katika hii channel ya Eastern TV Extended. So guys, we are very much. Director anasema nini? Tuko sawa pande hiyo? Yes. Oh, macho ni kubwa? Ah, macho inawaka? Tuko sawa. Tuko sawa, hivyo ndivyo inafaa. So the reason of why tumesema tufanye hii kitu, it's because we want to do some follow-ups concerning hii kesi ambayo tumepatana nayo siku ya leo. Leo tukiwa pale kwenye barabara tukifanya shughuli zetu za kila siku, tumepatana na madam ambaye ako hapa siku ya leo, na baada ya kuweza kufaulu kuweza kuingia kwenye simu zake, kuweza kuingia kwenye simu yake wakiwa na bwanake. Kwanza kwa bwanake tulipata wana chat na madam ambaye anajulikana kama Viola, and tulipomuuliza Viola ni nani akajitetea, na tukaona ni kweli hawakuwa wanaongea mambo mabaya, but I told Mama Joy aweze kuwa anasukumana na hiyo story, tuone kama tunaweza sort hiyo maneno. Na nafurahi sana Mama Joy kwa kuweza kufika hapa, kuweza kunipa namba yako. Nilikusukuma sana nikakukimbiza. Ningependa kujua Mama Joy, uliniambia kwamba wewe haukucheat. Kama haukucheat, ni nini hiyo ambayo uliweza kufanya? Because we saw some messages, tuliona wewe ulikuwa unaongea na mtu pale ukamuita ndugu yako na ni namba ambayo haukuwa umesave. Ni nini ulifanya if it's not cheating? Ni nini ilikuwa inaendelea pale?
Kusema kweli, hiyo ni kucheat juu nilicheat bwanangu na ambaye ni ndugu yangu. Yeah.
Na nilipokuuliza kwa nini ulikuwa una cheat, ulisema kwamba wewe hujakuwa ukicheat. Lakini kwa nini ukasema ni kucheat na saizi una admit ukisema sio kucheat?
Unajua pale nilikuwa naogopa sababu bwanangu alikuwa pale, unaona. Sasa kuna ile fear ilikuwa inaniingia ndani.
So kuliendaje hadi ukajipata uko katika uhusiano wa kimapenzi na mtu ambaye nilisikia akiitwa ndugu yako? First of all, ndugu yako watoka nitoke ama ni ndugu yako kwa njia gani?
Ni ndugu yangu atoka nitoke.
Wewe na yeye ni nani mkubwa?
Yeye. Yeah.
Kuliendaje ukajipata katika hiyo situation?
Hapa kwanza naweza sema tukiwa pale nyumbani, tukiwa wadogo, around miaka 7, 8 hivi, nyinyi wote mnajua ile mchezo wa kalongolongo Ambaye tulikuwa tunacheza ile mchezo wa kalongolongo kwamba yeye ni baba na mimi ni mama. So katika ile harakati tukaanza kujipata tunacheza, tunaingia ndani ile maneno ya watu wakubwa ambaye huwa wanafanya.
Mm.
Yeah, alikuwa anakuja juu mimi ni mama, sasa yeye ni mwanaume, yeye ndio ndume.
Mm. Mm.
Anakuja anasema juu wewe ni mama, naonanga hivi na hivi mama wako na majukumu yao kwa nyumba.
Mhm. Mm.
Sasa najipata amekuja. Tukicheza hivyo tulikuwa tumeset ka bedroom pale, ka sitting room na ka kitchen.
Mhm. Mm. Mm.
Sa tumechora, si unajua tu ile ya watoto wanachora ya kalongolongo.
Ya matope ama mmechora ama ilikuwa gani? Mm. Kalongolongo mingi najua inakuanga wamechora hivi wanatengeneza.
Yeah.
Mhm.
Sana kuja na hata pale tulikuwa tumetandaza vitu kama magunia ndio malazi.
Mhm. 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 Mhm.
Akakuja. So unajua bado hatuelewi, tungali watoto.
Mm. Mm.
Sasa ni ile kuguza, kuguza, yani anaguzisha.
Mhm.
Napata anatoa nguo.
Mm. Mhm.
Si tu kutoa kabisa, ni ile natoa tu panti kidogo na yeye ana sukuma yake.
Mm. Mhm. Mm.
Napata ni kuguzisha tu, anaguzisha hivyo.
Mhm.
Yeah.
Sasa hiyo mko watoto.
Tuko watoto.
Na nikuulize, wakati watu wanacheza kalongolongo kuna kuanga na wale majirani. Kuna watoto wa majirani, makazi, watu wa kule kando.
Yeah.
Kuliendaje hadi mkachagua mkasema ya kwamba ati ndugu yako ndio atakuwa ati yeye ndio baba na wewe ndio mama, ilhali nyinyi ni brother na sisters? Kwa nini mkafika kwa hiyo njia? Kwa nini huwezi chagua majirani useme yeye jirani ndio atakuwa?
So unajua
Mhm.
pale si ndio tulikuwa tunaonekana at least si ndio wakubwa kidogo. Wale majirani watoto walikuwa wadogo.
Mhm. Mhm.
Miaka 6, 5.
Mhm.
Ndio maana tukajipata tunachagua mimi na yeye.
Mhm. So katika ile hali ya kuguzisha, nimesikia mkisema kwamba mlikuwa mnaguzisha. Mlikuwa mnafanya hivyo sababu mshaona mahali ama mlikuwa mnafanya hivyo sababu ni wapi mlikuwa mshaona mambo ya kuguzisha? Sababu inaonekana nyinyi ni watoto wadogo, miaka 7 8, ni mlikuwa mmetoa wapi experience?
So experience tulikuwa tu tunasikia tu kwa watoto wengine.
Wakiwaambia.
Yeah, ambao walikuwa wakubwa wetu kabisa.
Mm. Mm. So na nyinyi mkaamua mtafanya practice.
Yeah, tukaamua tutafanya practice ambaye tulikuwa tunajua kwamba hii ni right ama ni wrong.
Mhm. Mhm. Na who was coming up with the idea? Nani alikuwa anakuja na hiyo idea ya kusema ya kwamba mimi nitaguzisha, huyu mwingine sijui atafanya? Nani alikuwa anakuja na idea?
Ndugu yangu, yeah, mkubwa.
Mhm. Ndugu yako mkubwa. Were you enjoying? Let's be honest.
Hapo hakuna enjoyment sababu hakuna kitu mnafeel hapo, mngali wachanga.
Mhm. Mm. Mm.
Yeah.
So ilikuwa tu ile ya kujibamba tu hiyo wakati.
Yeah, kujibamba tu.
Mhm. Now, umenirudisha kwa mambo ya kalongolongo. Turuke kwa mambo ambayo iko saa hii. Nilipokuwa pale barabarani nilikutana na wewe, mkuwa na mume wako, na mkaniambia kwamba mnaenda shughuli zenu tu, shughuli zenye hata mimi mwenyewe hamkukubali kuniambia. Ningependa tu kujua ni nini kiliwafikisha hadi mkafeel ya kwamba kuna uhusiano kati yako na your brother hadi mahali mmefika. Mmesema mlikuwa wadogo, mlikuwa mnafanya mambo ya kalongolongo. What about right now? Unaweza tupea excuse gani? Because kusema tu kweli, it's so painful for a husband to know that he has been raising mtoto ambaye sio wake. Ni aje kulienda hadi wewe ukajipata katika hiyo situation ya kuwa kwamba ushapata hadi mtoto na huyo mtoto hata unajua sio bwanako ambaye ni baba, bwanako si baba halali kwa huyo mtoto.
Kuliendaje wakati alinioa, tukakaa.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa tumekaa sana, nikapigia bradhangu simu ambaye ni mkubwa, juu almost alikuwa amemaliza shule.
Mm. Mm.
At least akuje Nairobi, tuone kama tutamsakia job.
Mhm.
Yeah. So akakuja, tukatafuta fare, akamtumia akakuja.
Mhm.
Kukuja pale tulikuwa tunaishi sasa ni couples, tuko na single room, mimi na yeye.
Mhm. Mm.
Na bwanangu alikuwa anafanya mjengo.
Mm.
Saa ile harakati akamtafutia mjengo.
Mm.
Kumtafutia mjengo, bradhangu akasema hiyo mjengo haiwezani kuenda nayo kwa sasa.
Mm. Mm.
Bwanangu akakuwa anaenda anamwacha. So kwa ile harakati ya kumwacha, bradhangu alikuwa tunabaki wawili kwa nyumba.
Mm. Mm.
So kama tumekaa hivi kwa kiti, unaweza pata ananiguza, ananiekelea hapa mkono, ama tunapiga story, tunacheka, unapata tu ameniguza mahali.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Yeah.
Mm.
So hiyo ikakuwa mazoea.
Mm.
Yaani akienda unaona tunaachwa wawili, tukiongea, kwanza tuko close kabisa, tunakaa venye wewe uko hapa na mimi hivi.
Mm. Mlikuwa mnakaa hivi.
Yeah, tunakaa hivyo kwa kiti, tukipiga story.
Mm. Mm. Yeye anacheka anakuguza na wewe unacheka unamguza.
Ananigusa, mpata ya hivyo tuko hivyo.
Mm.
Sasa kwa ile ako job alikuwa ameenda.
Sasa hiyo bwana wako wako wapi? Mhm. Mm.
So unaona kwa ile harakati ka feeling kanaanza kupanda.
Mm.
Unajua sasa tukipiga story aniekelee hapa mkono ama aguze hapa, kuna hizo hisia zinaanza kupanda.
Mhm. Mm. Mhm.
Saa zilipoanza kupanda tunajipata tunatoka tunaenda kwa bed ambayo ilikuwa hiyo bed ni ya mzee.
Mm. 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 Mm.
Tunajipata tumeenda, tunajipata tumelala na yeye ambaye ilikuwa ni makosa.
Mm. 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 Na hiyo wakati we mnachekacheka hapo, mnachukuana, mnaenda kwa bed, unalala kwa kitanda cha bwanako, na saa hizo bwanako ako job.
Kwani
Ni kweli? Ikawa ni ilifanyika mara ngapi? Ama ni times ambazo unaweza count ama ilikuwa times kidogo?
haikuwa kidogo juu ilikuwa ni mazoea.
Mm. Mm.
Yeah.
So ukazoea.
Kazoea mpaka kwa hiyo harakati akajipata amenitia mimba. Ambayo hiyo mimba bwanangu wakati alikuja, nikamkalisha chini, nikamwambia mimi nimepata mimba.
Mm. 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 Mm.
Na nikamwambia ni yake.
Mm.
Ile kumficha, sikuwa nataka kumwambia ni ya ndugu yangu.
Mm. So uliambia your husband that mimba ni yake
Yeah.
na akakubali.
Yeah.
Na hii wakati yote mlikuwa mnafanya hii maneno yote, na niko very sure ya kwamba mko na wazazi wako uhai ama
Wazazi wetu wako uhai wote.
wako uhai wote wote, wote wawili. Uliweza ushaikaa chini na babako ama mamako ukaweza kumwelezea kwamba mam, nilipata mimba na nilipata mimba ya ndugu yetu, nilipata mimba ya ndugu yangu. Ushaikaa chini ukamwambia kwamba uko na ulipata mtoto ambaye uko na yeye ni wa ndugu yako?
Kusema kweli sijai kaa chini nikaeleza wazazi sababu hiyo kule kwa familia yetu hairuhusiwi because mnaweza fukuzwa mkaenda mbali sana.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Na sababu saizi siku moja tu nilikwambia nataka ukuja hapa ndio niweze kukusaidia, si ndio? Na tuweze kusaidiana, vitu zilifanyika. Wewe ulikuwa unafikiria utakaa na hii kitu kwa muda gani? Ulikuwa siku moja uambie your husband that mtoto sio wake? Ulikuwa umeplan hivyo?
Kusema kweli sikuwa nimeplan hivyo sababu singependa ndoa yangu ivunjike.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Yeah.
So mtoto ni wa nani? Babake real ni nani?
Babake real ni ndugu yangu.
Ni ndugu yako. Niliona ndugu yako akicomplain kwa messages akisema ya kwamba alitaka ama angetaka mtoto aanze kumuita dad. Ukampromise ya kwamba 2026 ndio time ambayo utakuwa ukimuelezea au akiwa akiita huyo ndugu yako daddy. Is it a plan? Umeplan ya kwamba utakuwa ukiachana na bwanako ama ni nini haswa, Mama Joy?
Kusema kweli hapo siwezi sema ni nini ilikuwa imeniingia juu nilikuwa naongea out of kufikiria.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Na unataka nini saa hizi? Nikikuuliza swali tu simple. Between your husband and your brother, ni nani ambaye una feel kwa roho yako unampenda tu sana?
Mi na feel kwamba napenda mume wangu ambaye ningependa tu kama tunaweza kaa chini, tuongee, turudi kama kawaida.
Mm-hmm. Mm-hmm. Na una feel kila kitu ambacho ulifanya mume wako anaweza kuforgive? Tuongee tu kweli, because hapa si ni wanadamu na watu hukosea, watu hufanya vitu na wana mess. Na saizi as we talk, watu wengi saizi wanakuwatch. Na kuna changamoto mingi ambazo zinaendelea kukuja hapa, kuna vitu mingi ambazo zinakuja hapa, zina rotate, zina rotate. Wewe hivi sasa tunavyoongea, una feel ya kwamba your husband atakuforgive baada ya kuweza kumbetray na your own brother?
Kusema ukweli, hapo itakuwa changamoto, itakuwa ngumu sana. Lakini kwangu mimi ningependa kuona kwamba ataniforgive, lakini ni ngumu.
Ingekuwa ni wewe usikia kwamba your husband ameenda amefanya hizi vitu zote, unaona? Because kulia si solution. Umekuja hapa umelia sana, Tulikuona tukajaribu kukuongelesha, hata nilikuwa nataka kuitia counselor kuongelesha, but I feel like wewe mwenyewe put yourself in your husband's shoes. Jieke tu kwa kiatu ya bwanako. Ingekuwa ni wewe bwanako akufanyia kitu kama hiyo, ungemsamehea?
Ingekuwa ngumu kidogo before nimsamehe.
Ingekuwa ngumu kidogo. Na wewe unataka usamehewe. Unataka usamehewe na ingekuwa ni wewe. Wewe uliona tu message ya Viola, si ndio?
Mimi niliona Viola.
Ukawaka moto pale na ni mtu ambaye alikuwa anamuuzia chakula, hata kama tujui nini kilikuwa kinafanyika. Your husband alikuwa anaenda kukula pale after kazi. Wewe ulionekana ukikasirika hadi ukiwaka moto. Does it mean that wewe unataka usamehewe na wewe huwezi samehea mtu?
Hapana.
Niko na namba wewe jamaa mwenye ulikuwa unapigia. Na mimi mwenyewe kuna kitu nilikuwa nataka kufanya. Nilitaka kabisa tuweze kusolve hii kesi kwa njia ambayo inafaa. Tuweze kuelewana, tuweze kuongea, tuweze kusolve hii kesi yote. But hatuwezi solve hii kesi yote kama wewe mwenyewe tujaweza kujua kama utasamehewa na your husband. Mimi sipendi kuona watu wakikosana. Si niliwaambia hivyo?
Yeah.
Sipendi kuona watu ndoa za watu zikisambaratika. Na mimi sipendi kuona watu wakiwa na makosa. Unaona? Mama Joy yuko na mtoto. Si mtoto wako uliniambia anaelekea miaka 2?
Endelea.
Huu mtoto the moment utasema ati brother yako ndio babake, uanze kumuintroduce. Unafikiria mtoto atagrow akijuanga nini akiwa aje? Akiwa amechanganyikiwa zaidi.
Kabisa.
Uliniambia umejaribu kuongelesha bwanako, ulimfuata hata karibu akupige. Na ndio nikakuita hapa kwenye studio. Sababu nataka tuongee tu kama hapo na solution kuhusu hii kesi yote. Mimi nataka uopen up kwa your husband. Nataka ufungue roho yako uongee na your husband. Umwambie maneno yote. Tuone ile decision ambayo atamake hapa. Shika. Na wacha nimpigie. Wacha nipigie your husband. Uko sure uko ready kuongea naye?
Love that you show me, I cannot take it for granted.